Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-imam hafidhahu Allah ta'ala: ويحرم الخروج النساء مع الجنائز لحديث أم عطية: نهينا عن اتباع الجنائز ولم تكن النساء يخرجن مع الجنائز في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فتشييع الجنائز خاص بالرجال. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tupo katika mlango wa kulibeba jeneza, na katika darasa iliyopita tuliona miongoni mwa adabu zinazofungamana na kulisindikiza jeneza, wale mushayiin, wale wenye kusindikiza jeneza na kulibeba, la yarfauna aswatahum, hawatakiwi kunyanyua sauti zao, la biqira'atin wala ghairiha, si kwa kisomo wala jambo lolote lingine, min tahlili, mfano kusema la ilaha illa Allah, wa dhikrin, wala kuleta dhikri yoyote. Jeneza linafuatwa kimya, kama qala Qais bin Ubada, kama alivyosema Qais bin Ubada min ashabi Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Qais bin Ubada ni katika wanafunzi wa Ali bin Abi Talib, anasema kanu ay sahaba, walikuwa masahaba yastahibuna khafdha as-saut, inawapendeza wao kupunguza sauti, inda aljanaza, katika jeneza, wa inda dhikr, na wakati wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukasoma kauli ya Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala min ulama ash-Shafi'in. Tukasoma kauli ya Imam an-Nawawi ambaye ni miongoni mwa wanachuoni wa Kishafi, naye anasema as-sawabu wal-mukhtar ma kana alayhi as-salaf min as-sukuti fi hali as-sayr ma'a al-janaza, kilicho sahihi na kilichochaguliwa kufanyiwa kazi ni kile ambacho walikuwa nacho masahaba katika hali ya kutembea na jeneza, ni kunyamaza. Na leo tutaanza nukta nyingine ambayo inafungamana na adab za jeneza. Anasema Sheikh, wayahrumu khuruju nisa, na ni haramu wanawake kutoka. Wayahrumu Khuruju nisa, ni haram wanawake kutoka ma'al janaiz, pamoja na jeneza. Wanawake katika dini yetu tukufu ya Kiislamu hawana ruhusa ya kutoka na kulisindikiza jeneza linapokwenda kuzikwa. Kutokana na hili, ibada ya mazishi ni khasa birrijal, ni ibada maalum kwa wanaume. Lihadithi Umu Atiya, dalili ya uharamu ni hadithi ya Umu Atiya radhiyallahu ta'ala anha, anasema nuhina an ittiba'i aljanaiz, tumekatazwa sisi wanawake. Nuhina, tumekatazwa sisi wanawake, an ittiba'i aljanaiz, kulifuata jeneza. Asili ya sheria za dini ammatun bin-nisa warijal, asili ya sheria za dini zinaenea kwa wanaume na kwa wanawake, lakini kunapatikana baadhi ya hukumu zinakuwa ni maalum kwa moja ya jinsia mbili, duna al-akhar, kuliko jinsia nyingine. Na atafriq baina ar-rijal wa baina an-nisa fi ba'd al-ahkam, kutenganisha kati ya wanaume na wanawake katika baadhi ya hukumu, yadullu ala hikami sharia. Hili jambo linaonyesha juu ya hikma ya sheria ya dini yetu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ni munasab kwa jinsia fulani na baadhi ya mambo ni munasab kwa jinsia fulani. Kwa mfano, sala la kusindikiza jeneza, wanawake walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, indahum min adh-dha'fi war-riqa, wanawake wana udhaifu na ulaini wa moyo. Wanawake ma indahunna tahammul almasaib, hawana hali ya kubeba matatizo. Na ndio maana tunashuhudia katika misiba wanawake wanatoa kauli nzito. Tunashuhudia katika misiba wanawake wanafanya matendo mazito, matendo na kauli ambazo tunafi sabr, zinapingana kabisa na subra almaamuru inda almasaib, subra ambayo imeamrishwa wakati wa matatizo. Ungesubiri tukuage, wengine wanavua nguo tupa chini. Kwa wale ambao wanakwenda kuzika na wanawake, ni mara ngapi jimeshuhudia wanawake wakibebwa? Kwa wale ambao zile dini zingine ambazo wanakwenda kuzika na wanawake, mara ngapi tumeshuhudia wanawake wanabebwa, wanazimia, nguo zinawavuka, kwa sababu maumbile yao, mioyo yao ni mepesi, milaini. Sasa na hao wengine ndio wanazika kwenye masanduku, maiti haitolewi wazi hivi kwenye sanda, sio yeye inatolewa wazi hivi, ingekuwaje?
Sasa hili jambo ni munasab kukatazwa wanawake kushiriki kwa sababu linanasibiana na maumbile yao. Lakini asili ya sheria dini yetu, an-nisaa shaqaiq ar-rijal. Asili ya sheria dini yetu, wanawake ni washirika wa wanaume katika hukumu. Sala ni wote, saum wote, zaka wote na kadhalika. Kwa hadithi hii ya Umu Atiya inatupatia faida ya kuhusisha wanaume katika ya ibada ya kuzika. Inahusisha wanaume katika ibada ya kuzika. Sheikh anasema naam, nuhina an ittiba'i aljanaiz wa lam takun nisaa yakhrujna ma'a aljanaiz, hawakuwa wanawake wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wenye kutoka na jeneza. Fatashi'u aljanaiz khasu birrijal, kulifuata jeneza na kulisindikiza ni ibada maalumu kwa wanaume. Nimekuja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka na jeneza, fa idha niswa julusan, ghafla akaona wanawake wamekaa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ma yajlisukunna, kipi kimekukalisheni hapa nyinyi wanawake? Qulna nantadhir janaza, wakasema wale wanawake tunasubiri jeneza. Faqala sallallahu alayhi wasallam, irji'na ma'zurat ghayra ma'jurat, rudini nyinyi wanawake, na mkifata hili mtapata madhambi wala hamtupata thawabu. Rudini, irji'na ma'zurat ghayra ma'jurat, rudini, ikiwa mtaendelea mtapata madhambi na wala hamtapata thawabu. Kwa wanawake wakomeke na hili. Tukisema wanawake wakomeke na hili, hatuwaoni wanawake wakifuata jeneza za Kiislamu, lakini tunaona baadhi ya wanawake wa Kiislamu wakishiriki mazishi ya wasiokuwa Waislamu na wao wakishiriki na kuzika. Kwanza kuna mahadhurai, kuna makatazo mawili. Katazo la kwanza ni katazo la mwanamke kushiriki ibada ya mazishi. Katazo la pili ni katazo la Muislamu kushiriki ibada ya asiyekuwa Muislamu, ambalo jambo hili ni haramu na limekatazwa. Naam. Ama katika baadhi ya hukumu ambazo zinafungamana na janaiz wakati wa kubebwa, ni sunna ikiwa hutoshiriki mazishi, jeneza likapita sehemu ulipo, ni sunna kusimama, ni sunna kusimama. Kwa hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema, qala sallallahu alayhi wasallam, idha ra'aytumul janaza faqumu, atakaye mtakapoliona jeneza basi simameni. Sawa, eh? Basi simameni. Na hii ni kutukuza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutukuza na kulikuza jambo la msiba. Naam.
Yusannu, na ni sunna, an yu'ammaqa alqabr, kaburi liwe na kina. Wayusannu, ni sunna, an yu'ammaqa alqabr, kaburi liwe na kina, wa yuwassi', na liwe na nafasi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, ihfiru, chimbeni, wa ausi'u, na lipeni nafasi kaburi, wa amiqu, na muweke kina, kaburi liwe na kina kirefu. Na hikma ili asije kufuku mnyama, asije kufanya wanyama wakali wasije kumfukua maiti. Na maana kina kikiwa kifupi, mnyama mkali anaweza kuja kufukua kaburi na kutoa mwili. Qala Tirmidhi hasan sahih, hadithi hii ni hasan sahih. Wa yusannu, na ni sunna, satru qabr almar'a, kustiri kaburi la mwanamke, inda inzaliha fihi, wakati wa kumshusha kwenye kaburi. Na hapa watu waelewe, sunna ni kulistiri kaburi la mwanamke, ama la mwanaume litaachwa wazi. Mwanamke itafunikwa shuka pale juu. Kwa sababu gani kwa mwanaume ikawa haifuniki shuka, na kwa sababu gani kwa mwanamke ikawa inafunikwa shuka? Faqala Sheikh, liannaha aura, kwa sababu mwanamke ni aura, mwili wake ni aura, mwili wake ni tupu. Na kuna uwezekano ikawa mwanamke labda alikuwa na mwili mkubwa, alafu ile sanda ikawa dhayiq, ikawa haikutosheleza, au pia inawezekana mwanamke maumbile yake yalikuwa ni mtihani, lakini alikuwa anavaa stara akawa anahifadhi mwili wake, lakini akishafungwa ile sanda lazima afanyaje? Imshike. Na akitolewa mbele za watu, watu wote wakaona, ikawa ni aura kwake yeye. Sasa kuna watu wana maradhi ya wanawake katika miili, katika nyoyo zao. Kupenda wanawake, hili jambo wameumbiwa wanaume, lakini kuna wanaume wana si kupenda, wanakuwa na ugonjwa. Sawa, eh? Wanaume wanakuwa si kupenda, wanakuwa ni ugonjwa. Tunaomba Allah tukinge nalo. Ama kaburi la mwanaume halifunikwi, na hili tuna watu wafahamu, lakini leo yanafunikwa yote, ya wanaume yanafunikwa na ya wanawake yanafunikwa. Lakini kibaya zaidi ni jambo ambalo tumewahi kulieleza, watu wanafunika pamoja na kupepea. Kuwe na joto mtapepewa, kuwe na baridi mtapepewa, kuwe na mvua, yaani watu wanapepea. Hii imekuwa desturi ambazo si sawa sawa. Mashekhe walieleza hili kwa sababu swala kuzika ni swala ibada. Naam. Wayusannu satru alqabr lilmar'a inda inzaliha fi li'annaha awra. Wayusannu, ni sunna pia vile vile, An yaqula man yunzila almayit fi alqabr, aseme yule anayemteremsha maiti kaburini, bismillah wa ala millati rasulillah. Haya maneno bismillah wa ala millati rasulillah, na inasemwa mara moja. Yule wale wanaomteremsha maiti kaburini watasema bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Siku hizi imekuwa hivi, yule anayepokea mwili yule anasema bismillah wa ala millati rasulillah, waliokujua anasema sallallahu alayhi wasallam. Ni si sawa sawa. Yeye ndiye atakayepokea atasema bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa jina la Allah na juu ya taratibu na mila za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, idha wada'tum mautakum, pindi mtakapowaweka kaburini, afwan, idha wada'tum mautakum fil qubur, pindi mtakapowaweka maiti wenu kwenye makaburi, faqulu, basi semeni bismillah, kwa jina la Allah, wa ala millati rasulillah, na kwa mila ya mtume wa Allah. Bismillah wa ala millati rasulillah. Kuna nukta muhimu kabla ya kuendelea. Ni nani ANAYESHUKA kaburini? Hii ni nukta muhimu sana. Ni nani ANAYESHUKA kaburini? Kwa mwanamke na kwa mwanaume. Jambo la kwanza, sifa yake kuu awe lam yuqarif laila, awe hakufanya tendo la ndoa usiku, akiwa yule maiti ni mwanamke. Lam yuqarif laila, awe hakufanya tendo la ndoa usiku, labda iwe hakuna, yani hakuna mtu mwingine anaweza kuwa na elimu hiyo, basi yule ambaye qarafa laila ataingia, ambaye alifanya jimaa usiku ataingia, yani usiku kwa mkia siku hiyo. Anas bin Malik anasema shahidna bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tudfan, tulishuhudia binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazikwa, wa Rasulullahi jalis ala qabrin, na Mtume wa Allah amekaa pembezoni mwa kaburi. Faraaitu ainahu tadmi'an, nikaona macho ya Mtume yanatoa machozi, hajaingia kaburini. Faqala, akasema Mtume, hal fikum min ahadin lam yuqarif laila, hivi kuna yoyote miongoni mwenu hakufanya tendo la ndoa usiku? Faqala Abu Talha, ana.
Abu Talha akasema mimi. Qala fa anzil, akasema basi wewe shuka, ingia kaburini. Sawa eh? Shuka wewe ingie kaburini. Hadithi hii ikaonyesha kwamba mwanamke anaruhusiwa kupokewa kaburini na mtu ambaye si ajnabi wake, si maharimu wake. Hata kama ni ajnabi anaweza kumpokea, kwa sababu Abu Talha hakuwa mahrim wa binti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa inapendeza yule ambaye hakufanya tendo la ndoa usiku. Kwa hili pia watu walitambue kwamba imepangwa kuingia kaburini. Je, yupo ambaye anastahiki kuliko mimi? Mimi na udhuru, aingie mwingine. Tuishie hapa inshallah. Kesho tutaanzia hapa na kuendelea. Bismillah. Kama kuna ziada. Naam Sheikh.
Haya mafungamano kati ya kufanya tendo la ndoa usiku na kumzika mtu yakoje? Aliyefanya tendo la ndoa usiku na kumzika mtu, mafungamano yake yakoje?
Je, kuna mafungamano gani aliyefanya tendo la ndoa usiku asiingie kaburini? Ulama wanatofautiana kwa kauli ya Mtume aliposema lam yuqarif laila. Wengine akasema ni nani miongoni mwenu hakufanya dhambi, lakini kauli ya mbali hii. Wengi wasema lam yuqarif lam yujami', nani miongoni mwenu hakufanya tendo la ndoa usiku? Je, kuna mafungamano gani katika hili? Allahu a'lam. Mtume sallam hakutaja illa, bali yeye aliuliza kana kwamba mimi siingii. Sasa nani mwingine hakufanya ndoa aingie? Sawa eh? Ama illa la. Na wanachuoni wanasema kama hili jambo si kana kwamba ni haramu ala itlaq, lakini akipatikana ambaye hakufanya tendo la ndoa ana haki zaidi kuliko yule ambaye amefanya tendo la ndoa, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliuliza hilo. Sawa eh? Naam. Wallahu a'lam. Naam. Lakini kama tukipata hikma, je, kuna hikma gani? Tutasema. Na katika mlango wa ziada kwamba Waislamu sisi tunazipokea sheria za Allah pasina kuangalia sababu ya sheria hiyo, isipokuwa tukipata sababu nyoyo zetu zinakuwa laini mno. Sawa eh? Pombe haramu, kwa nini? Ina manufaa kwa watu, lakini madhambi yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Pombe inaharibu akili, pombe kadha, pombe kadha. Sasa hizi tukizipata nyoyo zetu zinalainika zaidi. Lakini ikija amri tu, ikija amri sisi tunafanya, ikija katazo tunaacha. Sawa. Kwa nini mwanaume ameambiwa nguo yake isivuke macho mawili ya miguu? Atabeba uchafu. Akili binadamu eh? Mbona mwanamke karuhusiwa kushuka, yani karuhusiwa nguo yake ivuke macho mawili ya miguu, lakini pia wakaambiwa yurikhina shibra, Waongeze shibri moja, maana yake iburuze chini. Sasa hii hikma ya huku, mbona huku inakataa? Imekuja amri sisi tuvae nguo zetu zisivuke kaabaini, basi sawa eh? Utaka kutumia akili hikma, usiburuze mkojo siku za kinyesi. Mbona mwanamke kaambiwa afanye aweke chini? Sawa. Kwa sisi tutakeleza amri madamu fanyaje, amri imekuja. Tukipata hikma bora zaidi. Wallahu a'lam. Naam.
Barakallahu fik.
Afika barak.
Tumeona kuna katazo la mwanamke kushiriki mazishi na kaburini.
Mazishi
Je, amefariki ndugu yake ni Mkristo au jirani yake, inafaa kushiriki mwanamke kwenda kuzika?
tumesema ni haram. Nadhani katika darasa tulizungumza hilo, tukasema mwanamke akishiriki ibada ya asiyekuwa Muislamu na kenda kazika, ana makatazo haya mawili. Katazo la kwanza, sheria ya dini imemkataza kushiriki ibada ya mazishi. Katazo la kwanza. Katazo la pili, sheria ya dini imemkataza kuhudhuria ibada ya mazishi ya asiyekuwa Muislamu kwenye makosa, isipokuwa ana ruhusa ya kwenda kumwambia pole, sawa, na mfano wa hivyo. Ama kuhudhuria la.
Kuna hii hadithi ilikuja ikisema nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha. Hii inahusu ziara kaburi.
Iko mbele na masala ya ziara kaburi ndio kueleza mbele inshallah. Masala ya kuzuru kaburi wanawake ndio kueleza mbele. Naam. Naam.
Ustadhi, darasa za nyuma kuosha maiti kusema kuna wakati inawezekana wanawake wakaosha maiti ya mwanaume.
Hapana. Hatukusema hivyo. Hatukuwahi kusema hivyo. Nani nakumbuka tulisemaje? Mwanaume akifia kwa wanawake anafanywaje? Nani nakumbuka? Mwanaume amefia kwa wanawake, yani wanaume amefia lakini waliomzunguka wote ni wanawake, anafanywaje? Na hakuna mke wake. Nani nakumbuka? Tulisema waman ta'adhara ghusluhu yuyammam. Au mmesahau? Ambaye itakuwa ni uzito kumuosha atafanyiwa tayammum. Tulisema hivyo.
Sasa nakuja sasa kwenye swali, sababu hakuna wanaume kumfanyia hiyo tayammum.
Sawa. Atafanya tayammum hata na wanawake.
Wanawake wakishamfanyia hatimaye sasa watazika vipi? Na kati hapo umesema mwanamke haruhusiwi kufika makaburini kushiriki mazishi.
Sawa. Amefariki, hakuna wanaume, yuko na wanawake peke yake. Wanawake watamfanyia tayammum, watamvika sanda, sio? Watamzika. Sawa eh? Faman idhturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Wamwache aoze? Hapana. Aleo na wanyama? Hapana. Watamzika. Sawa eh? Kwa sababu hakuna wanaume. Naam.
Swala suna unapoona jeneza suna kusimama jeneza lolote hata la naswara au lazima liwe la maiti akiwa ambaye Muislamu.
Ala kulli hal, tunasema kasema jeneza, na sisi tukizungumza masuala ya jeneza tunakusudia jeneza za Waislamu.
Sawa eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia lakum dinukum waliyadin, lakum dinukum waliyadin. Sisi tunashirikiana na wasiokuwa Waislamu katika kadhaya zote za kijamii, miamala, kuuza, kununua, sawa eh? Kupanga, kupangisha na mengineyo. Ama masala ya kiibada, lakum dinukum waliyadin. Naam. Swali la mwisho tufunge darasa.
Umekuja taarifa ya aliyekufa sio Muislamu, unasema inna lillahi wa inna.
Samani kidogo. Katika hadithi idha raaitum janaza faqumu laha, masahaba wakasema katika riwaya innaha janazatu yahudi, ya Rasulullah, hili ni jeneza la Myahudi. Faqala sallallahu alaihi wasallam alaysat nafsan, kwani hiyo sio nafsi? Naam, tutasimama. Sawa? Naam, sahihi, shukran. Unasema
Nimepata taarifa ya aliyekufa sio Muislamu, karudisha kwa kusema.
utasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umepata taarifa ya aliyekufa si Muislamu, je, utasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwal wal-anfus wath-thamarat wabashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inasemwa katika msiba, inasemwa katika msiba. Msiba ni kupoteza nafsi au kupoteza mali, sawa eh? Kwa hiyo ulikuwa ndugu yako si Muislamu, ni msiba, sio msiba? Msiba, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hii si dua, hii si dua. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dua zinakuja Allahumma ighfir lahu warham. Ha, masala mengine sasa, ha, masala mengine. Naam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.